Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa ndugu zetu wapendwa watazamaji, popote pale mlipo, amani ya Mwenyezi Mungu pamoja na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu, na tunakutakieni utazamaji ulio bora kabisa. Mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo, ni mwanaharakati na ni mwalimu vile vile na mwanafunzi vile vile katika mambo ya dawa ama ya kulingania Uislamu, kwa kuwa katika Uislamu kila mmoja anawajibika kufikisha kile anachokijua katika dini yake. Leo nina furaha ya dhati kabisa kwa kuwa nimeweza kutembelea ofisi za Sheikh Mwaipopo, Sheikh Said Mwaipopo ambaye yupo kuliani kwangu, na kushotoni kwangu niko na mwalimu vile vile shekhe wetu anaitwa Abubakar Kada, na ni mwalimu wangu. Nakumbuka tangu niliposilimu, yeye aliyekuwa wa kwanza kabisa kwanza kunifundisha mada na kuniandikia baadhi ya maandiko ambayo natakiwa kuyatoa nikifika mbele asiyekuwa Muislamu. Nashukuru kwa hilo na namwombea kila siku Mwenyezi Mungu amweke siku nyingi na ambarikie na vile vile amzidishie katika wema na amlipe jana.
Amin. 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 Naam.
Siku ya leo tutakuwa tunazungumzia kadhia ya kwa nini baadhi ya Waislamu unawakuta wanaacha Uislamu na kwenda kutafuta uombezi au kutafuta mafundisho yasiyokuwa ya Kiislamu katika sehemu zingine, hasa makanisani. Lakini kabla hatujaingia kwenye swala nzima, kwanza niwakaribisha walimu wangu vile vile waweze kusalimia ili tuweze vile vile kupata faida kwao inshallah. Kwanza wasalimie, kisha tutazama katika mada hiyo ambayo pia haitachukua muda mrefu kwa kuwa tuna mambo mengi ya kuzungumzia, wakati ndio mchache.
Naam.
Nitaanza na Sheikh Mwaipopo, karibu sana.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Alhamdulillah, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kunikutanisha na ndugu yangu Ramadhani Kuria. Nimekuwa naye kwa muda mrefu katika nchi ya Kenya, tumezunguka naye Mombasa, tumefanya naye mihadhara kwa kweli mikubwa sana, na amekuja Tanzania katuletea msiba wa mhubiri mkongwe aliyefariki. Yule mhubiri alikuwa ni Mkristo akasilimu. Kwa kweli tumehuzunika, poleni sana sana.
Ametuacha sote, Mwenyezi Mungu amrahamu, amsamehe makosa yake na amlipe jana.
Amin, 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 amin ya Rabbi, amin.
Nasi pia tujalie mwisho mwema. Allahumma amin.
Kama alivyosema, leo tutazungumzia mada ya watu wanaouacha Uislamu, Waislamu wenyewe wakaenda kwa Wakristo kufata maombezi. Tatizo ni nini? Je, Uislamu umekosa majibu au Waislamu wamekosa majibu ya kuwalea watu wao, au ni wale wanaokwenda kule hawakuwa na yakini na utulivu katika nyoyo zao katika Uislamu? Hayo tutajadili. Abubakari Kada ni mhubiri mkongwe Kada huyu, naam, na ni msomi mzuri wa dini, ila sio mtu wa kujiinua inua tu. Naam, Sheikh, karibu.
Naam, kwanza nishukuru kwamba leo niko na mashehe zangu hapa, Sheikh Mwaipopo na Sheikh Kuria. Hawa wanafanya kazi kubwa ya kupeleka mbele gurudumu la Uislamu, na alhamdulillah kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu watu wengi wamerejea katika dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa ndio watu wanastaajabu kwamba pamoja na urejesho mkubwa kama huu bado kuna wale ambao wanarudi tena kule kule. Tatizo nini? Sasa jambo kama hili Kiislamu na kiutafiti, maana shekhe, mada inapokuja na maana tumeshafanya tafiti kwamba watu wanakuja tunawapokea, na aya ya Qur'an ishasema idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokuja nusura ya Mwenyezi Mungu na ushindi, waraita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, na ukaona watu wakiingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi.
Mm. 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 Afuaje. Naam.
Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu, basi mtakase Mola wako na umuombe msamaha, innahu kana tawwaba.
Mm. Mm.
Aya hii inafahamisha kwamba unaposababisha mtu asilimu akaingia katika dini hii ya Uislamu, Mwenyezi Mungu anasema huo ni ushindi kwa Uislamu, umepata ushindi kwa sababu Uislamu unazidi kuwa na nguvu, umepata watu.
Mm. Naam. Naam.
Lakini Mungu anasema leteni istighfari kwa wingi, na Mungu anapokea tauba, kwa maana kwamba hao wanaosalimisha kwanza wanasamehewa dhambi zao, na hao waliosilimu vile vile Mwenyezi Mungu pia anawaondolea madhambi, wanabaki kama walivyozaliwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jambo hili ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tunasema ni hasara kwamba tumepata wageni alafu waondoke.
Mm. Mm.
Sasa mgeni kaja kwako, mwandalie vizuri, lakini mwisho wa siku akitoka, bwana, mimi nilipoenda kule nilikuwa nalala chini, nafanya hivi, lazima ujitathmini, nilikosea wapi mpaka mgeni anaenda kunisema huyu mbele za watu kwamba bwana, mimi kule nilikuwa, lakini inawezekana kuna udhaifu na mapungufu.
Mm.
Sasa jambo hili linataka imani.
Mm.
Kwa hiyo ndugu zangu, mada hii ni kubwa, na uzuri ni kwamba mashehe hawa niliokuwa nao kule ana uzoefu mkubwa kutangia silimu ana muda, kwa hiyo ashafanya kazi kubwa akasilimisha.
Mm. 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 Sana. Sana.
Sheikh Mwaipopo vile vile naye kashafanya kazi kubwa kweli kweli. Kwa hiyo wana uzoefu, na wao hawa bwana wameingia katika Uislamu na hawajatoka.
Mm.
Maana nyewe pia mlikuwa Wakristo, tena Wakristo kweli kweli wakereketwa, lakini bado hamjatoka.
Chukua gala eh. Mm.
Sasa hawa wanatoka, kuna tatizo gani? Hii mada nzuri. Kwa hivyo inshallah mimi niwashukuru kwa mada hii, niseme kwamba maadamu mmeleta mezani mada hii, basi faida itapatikana. Kwa hiyo nimeongea hivyo tu kama kutanguliza maneno inshallah.
Mm.
Naam, shukran sana, na nisisitize kwanza, nikumbushie kwamba wengi ambao tumekuwa tukiwaona wanatoka katika Uislamu sio kwamba ni watu tuliowasilimisha, ni watu ambao wamezaliwa na vile vile unakuta ni sehemu fulani kwa wingi.
Mm. Wazaliwa. Eh.
Kwa mfano mimi nazungumzia, wanaijua madrasa, wengine walienda, ndiyo.
Na wanajua Qur'an na nakuvuruga kweli ukimvalamia ovyo ovyo.
Sasa kwa mfano katika nazungumzia nchi ya Kenya ambayo nimekuwa nikizunguka kwa sehemu kubwa, na nimezaliwa huko huko, nimelelewa huko huko, nikasomea Kenya, nikasilimia Kenya,
Na umezaliwa huko huko. Mm. Na umesomea Kenya wewe. Na umesilimia Kenya. Eh. Na umeolewa Kenya eh?
nikaoa Kenya, nikaoa Kenya.
Hauna mke hapa?
Sina mke Tanzania.
Tukikupa mke vipi je?
Mkinipa nitachukua inshallah, bora awe mcha Mungu na atanisaidia kufanya dawa.
Wallahi. Kweli shehe.
Kabisa.
Inshallah.
Wala hilo sina tatizo na siogopi.
Tutakutafutia binti mmoja wa Kiislamu wewe hapa Tanzania. Eh, shehe. Tunakupenda si wanadamu.
Naona ananipendelea wema.
Mm. Naam, naam.
Kwa hivyo unakuta ni sehemu za magharibi mwa Kenya kuna tatizo hili ni kubwa sana, lakini mimi kulingana na mahojiano ambayo nimefanya, wengi watakwambia kwamba ni ndoa zimewatoa katika Uislamu, lakini nikiangalia kwa kina naona ndoa haiwezi kumtoa Muislamu katika Uislamu isipokuwa labda ukosefu wa elimu, kwa sababu pia katika Uislamu tumefundishwa namna ya kuchagua mchumba, ewe mke au mume.
Mm. Ndoa. Ni kweli.
Kuna zile vigezo, kuna vile vigezo ambavyo tumeambiwa fuata, 1, 2, 3.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ukikuta mtu anaacha Uislamu kwa kufuata ndoa, kwanza tatizo linaonekana ni pale kwenye malezi.
Ni zuzu tu hiyo.
Kuna jambo ambalo haliendi sawa, huenda hakupata elimu ya msingi ama hakulelewa kufundisha ya dini ya kuambia ukitaka ukifika kuoa ama kuolewa, tafuta mtu wa aina hii.
Ya dini. Mm.
Hasa Sheikh Mwaipopo, hebu kidogo labda sijui na lipi la kusema kuhusiana na hilo la labda Waislamu kutosoma dini yao.
Kwanza shehe, nikueleze kitu kimoja. Waislamu wanadharau dini na kila mmoja anajiona anajua. Kanisani wewe ulikuwa Mkristo. Asubuhi kila unapoenda kanisani kuna kipindi cha Sunday school, baba lazima akupe sadaka. Ile sadaka ni kwa kumfariji yule anayekufundisha wewe nini Ukristo. Waislamu panaweza akawa pakawa na madrasa mtaani. Mwalimu wa madrasa anahitaji shilingi 2,000 tu au shilingi 5,000 tuseme kwa mwezi. Mzazi wa Kiislamu hatoi 5,000 kwa mwezi. Ukifanyia hesabu kwa mwaka ni kama shilingi ngapi bwana? Kama shilingi 60,000 kwa mwaka. Huyo mzazi atoe hiyo, nyumbani kwake ana watoto watatu, anawasomesha academy, anawasomesha English medium. Kwa kila mwaka analipa milioni 2. Sasa huyu mzazi utasema anapenda Mungu kwa nini anapenda mtume? Sababu ili umpende Mungu na mtume na kizazi chako kielekee, lazima ujiandae kukiandaa kile kizazi. Mimi nafikiri tatizo kubwa tuanzie hapa.
Waislamu tuache ubahili. Ni mabahili sana. Na ndio maana utakuta mimi kuna msikiti na sali na utaja tu Magomeni sehemu fulani. Haki ya Mungu. Yule bwana fedha, mshika fedha ni mfanyakazi wa Bakhresa. Sio mfanyakazi wa Bakhresa muuza mikate, ni ofisa ndani ya ofisi ya Bakhresa. Yeye anakuja anabadilisha magari pale kila siku. Kila siku. Lakini wale maimamu wanaosoma Qur'an na kusomesha watu dini hawana kitu. Mmoja anatoka Mbande huko, sijui Mbande huko. Wallahi kwa daladala mpaka hapa. Nikamwambia kwa nini usimwambie kijana angalau akakupa. Mimi nataja, simtaji Bakhresa kwa ubaya. Wala sana ubaya. Ubaya ni sisi. Kwa nini huyu kijana asikupeleke Bakhresa? Ukaenda kwa nukta ya ukweli, wallahi Bakhresa hawezi kushinda kukupa gari ya milioni 15, 13. Atakuchukulia. Kajenga misikiti ya mabilioni, atashindwa kukupa gari ya bilioni 10, milioni 13. Lakini yule ambaye yuko karibu na Bakhresa anaona kisokolo kwinyo. Kwa nini huyu akapewe gari na Bakhresa? Yaani aje amevaa kanzu nzuri haina vumbi, huyu mwacha apige mrapa tu. Hicho ndio kinachoua dini. Hata ukiangalia Bakhresa, watu waliomzunguka wote ni wabaya. Bakhresa hawezi kujua aliyoko chini. Hawezi kujua. Mohamed Enterprise hawezi kujua aliyoko chini huko. Na bahati nzuri wasaidizi wale wa Waislamu, wa matajiri wa Kiislamu wote Waislamu, sio Wakristo. Wakristo wanaweza kuwa wawili watatu. Lakini tajiri yule waliomzunguka wote ni waovu. Sasa shekhe, watu wanasema hakuna mwanaume mbele ya njaa. Mwanaume mbele ya njaa hayupo. Wala mkate mgumu kwenye chai haupo. Mtu anapokuwa na matatizo sana, akipitiwa na Wakristo akaambiwa njoo kwa Yesu utafidia, anakubali. Nimalize kidogo, nimwachie ndugu yangu achangie. Kigoma niliona siku moja Makonda alikuwa katibu mwenezi wa CCM, anapita. Akapita akamkuta binti kijana mmoja, katoto kama kana miaka 12 hivi. Wallahi kakasimama akamwambia Makonda, naomba msaidie mama yangu. Mama yangu yuko hapo nyumbani, walitufukuza nyumba, tunaishi nyumba ya kupanga, maisha tu magumu, mama anaumwa. Alikuwa Muislamu, akaenda kanisani, wamembatiza walokole, wakasema wanamuombea. Wallahi. Na Kigoma ni mji wa Waislamu. Pale Ujiji yote ile paka Mwanga ni Waislamu watupu. Misikiti mitupu imeshindwa kumsaidia yule mama wa Kiislamu mpaka mama abatizwa. Hii klipu ipo, watu waitafute. Wangechanga shilingi hata 2000 tu wangeshindwa kumsaidia yule mama. Eshe. Sasa ndio utakuta, nilikuta Kigoma bwana mmoja akaniambia, tajiri mmoja Mwarabu. Tumekula naye lunch, alinialika. Akaniambia Mwaipopo, Waislamu tuna matatizo. Kigoma nzima tuna misikiti 80. Tunafanya maulidi kubwa ya kitaifa, ya kimkoa. Lakini bado kila msikiti tunafanya maulidi yake. Na kila mtu anakuja hapa kwangu na budget, akanionyesha madocument ya budget. Kila mmoja wanataka wafanye maulidi, kila msikiti sasa ufanye maulidi ya milioni 10. Maulidi ndogo milioni 80, milioni 8 au 7. Akasema tuchukulie milioni 8 tu kila msikiti ufanye maulidi. Misikiti 80 karibuni milioni mia ngapi?
Ukisema mamilioni kule kwetu Kenya wanafikiri ni mamilioni kama ya Kenya. Nafikiri ukisema milioni 80 ni kama 400,000 za Kenya.
Milioni 80 sio 400,000.
Milioni ngapi? Milioni 1 ya Kenya, 20 za Tanzania.
Milioni karibu milioni Kenya, milioni ngapi? Moja ya Kenya ni 20 hapa.
Ni 20 hapa.
Sasa ifanye mara ngapi?
Kwa hivyo tuseme milioni kwa bei ya Kenya ni kama 50,000.
Tuchukue kama Kenya mane kama milioni 10.
50,000 Kenya, hapa ni milioni. No.
Sasa ifanye milioni 80. Milioni 80 ya Tanzania ambayo kwa Kenya inaweza kuwa ni 800,000. 800,000. Milioni 8. Ni hela nyingi kwa Kenya. Tukupa leo milioni 8 wewe Mkenya ndio nao Kenya ni hela nyingi, ukifika ni tajiri brother. Watu wanaiandaa kwa ajili ya maulidi.
Kuna watu wanatania kule Kenya, anasema ukiona pesa sio nyingi, we chukua tu 10,000 nenda nayo Tanzania, urudi na mamilioni ujenge.
Ni kweli?
Hakuna kitu kama hicho.
Ingekubalika kule unajenga sheko wewe wa Kenya kutoka nayo.
Lakini sasa tena ukirudi kule tena ina thamani inaanguka.
Umeona shangu?
Naam.
Sasa Kigoma nzima hawana hospitali hata moja Waislamu. Hawana chuo kikuu. Shule hiyo ukienda kuiona, nimekwenda shule imejengwa na Afrika Mzima, unaweza ukashangaa ni urasimu tu. Sasa nikajiuliza, akaniambia yule Mwarabu mwana Mwaipopo, hao watu tutafanya maendeleo kwa mfumo huu? Au sasa ndio wanasema wasomi wa dini wanaweza kufanya maendeleo kweli? Hatuwakashifu wasomi wa dini, ndio wametusaidia kufikisha dini hapa.
Lakini tunapozungumza ukweli brother, tukubali ni kwamba tatizo lilofanya watu walitadi ni watu viongozi wa dini kuto kufanya uadilifu katika dini. Watu wanapata matatizo, mtu anaugua shekhe, anakuja Mkristo anakuambia tutakutibu sisi, njoo Yesu akutukuombee, wanakuungana kupeleka hospitali. Wewe utaacha kukubali? Nani anataka afya? Mama mmoja alikuja, mimi Morogoro niko, wallahi nazungumza maneno ya kweli Waislamu. Yule mama ananiambia Sheikh Mwaipopo ni Muislamu, kimwangalia mama kweli mjahidati. Anavaa jilbabi, unaona uso tu. Kaniambia yeye alipata tatizo akatelekezwa na mumewe Singida, nani Itigi. Itigi kuna hospitali ya Wakristo pale. Anasema pale amelazwa mwaka mzima. Wakristo wanamsafisha, wanampa chakula. Ikafikia deni limekuwa kubwa. Akasema sina hela. Haki ya Mungu anasema alikuja kiongozi wa Kikristo pale pale hospitali. Waliwaita wakaja wakamwombea, ameshapona mguu, maradhi yake yote amepona, na wakampa nauli, wakamwambia nenda kwa Morogoro, tunakusamehe. Sasa hiyo ndio dini. Hatusemi kwamba tunaukanyaga Uislamu, msitunukuu vibaya, sababu wao wachelewe watu kusema vibaya, sababu wabaya ndio hao hao.
Tunachokizungumzia kuna tofauti ya Uislamu na Waislamu na matatizo.
Kwa hiyo shekhe, tatizo lipo brother, ni kwamba Waislamu tumeshindwa kuushika Uislamu.
Naam.
Tunashika baadhi ya mambo ambayo ni simple ndio tunachagua. Kuvaa kanzu hizi tunaongoza kanzu nzuri. Kula vizuri Waislamu wanajua. Kutembea magari mazuri mashallah.
Mashallah.
Wanawake wa Kiislamu wananukia kila wakati, wamechora piko mikono yote. Alhamdulillah, it's good. Lakini takwa hakuna. Sijui wewe unavyoona shekhe.
Ni kweli. Alafu pia ni kwenda Sheikh atazungumzia hili. Kuna jambo lingine hapa ningependa labda Sheikh Kada aweze kugusia, sababu katika pia tafiti zangu kando na kuwa wengi wanasingizia ndoa kwamba waliolewa na wasiokuwa Waislamu ndio wakaacha Uislamu. Sasa hawa wanaoingia katika Uislamu wanakimbilia kuolewa ama wanaingia kwa ajili ya kuolewa na Waislamu. Kwa mtu anaacha Ukristo anaingia katika Uislamu kwa ajili ya kuolewa na Muislamu. Sasa huyu Muislamu anakosa kumpa malezi sasa ya kiimani ama kumfundisha dini. Kwa hivyo yule mtu anakuwa yeye anachokijua zaidi ni kuvaa baibui.
Uislamu huko umuubaki ni maumbile.
Bado hajajua. Akiachwa pale nyumbani, kazi yake ni kusikiliza nyimbo za kanisani. Sababu kwanza hata kusali hajui, dua hajui kuomba, hajui yani vipi namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yeye alichovalishwa tu ni stara tu ya mwili, lakini katika labda katika elimu ya dini tunafeli kuwapa elimu. Kwa hivyo anaingia katika ndoa kwa ajili ya mapenzi. Kumbuka yale mapenzi yakiingia doa na dini vile vile anafanya nini? Anaiacha kwa ajili, hakuingia katika dini ya Mungu, yeye kaingia kwa dini ya mume. Naomba swala hili iweze dini ya mume.
Dini ya mume.
Naomba Sheikh Kada aweze kuangazia hili inshallah.
Naam, kwanza mimi nisikitike kwa sababu hili jambo kusema kweli linaumiza, na hakuna kitu kibaya kama mtu anaporitadi alafu alikuwa Muislamu, mnaumia lakini hamna cha kufanya. Kwa hiyo mimi ninachosema ni hivi ndugu yangu Kuria kwamba mimi niko kwenye misingi, kwa sababu umetoa mfano kwamba magharibi mwa Kenya, ushafahamu, lakini mimi ninavyojua maeneo kama Zanzibar, Mombasa, kusini mwa Tanzania, kwa mfano maeneo ya Wandengereko, Wangindo na makabila mengine hata ya bara, hata Warangi, makabila yaliyosoma soma dini imewakolea, imewaingia. Shekhe, mtu alitaji. Hata kija mwanamume anataka kumuoa akamwambia, atasema bana, nifuate wewe, sio mimi niingie huko, kwa sababu huyu kashaandaliwa vizuri.
Silimu.
Kwa hiyo kipengele hicho tutakizungumzia, lakini hicho cha msingi, sehemu kama uliozungumzia Kuria, hiyo sehemu ya magharibi ya Kenya, hiyo inatakiwa sasa hivi, kwa sababu kwanza maeneo ya hayo Waislamu wapo, lakini Waislamu ni mabahili kama alivyosema Mheshimiwa Mwaipopo. Hata ukianzia madrasa watoto hawasomi kwenye mazingira kama hayo, watu ni mabahili. Kwa hiyo hapa inatakiwa sasa wapatikane matajiri Waislamu wenyewe wajenge madrasa, wawaajiri walimu, dini isomeshwe kweli kweli, ili kurejesha ule Uislamu. Lakini tukisema dini ile, kwa sababu mtu huyo hana dini shehe, mtu ambaye yeye leo anaweza tu akaritaji kwa sababu ya ndoa, shehe huyo mtu na mimi uzoefu Wangu kuna watu wanawake wanasema dini ni dini walivyofundishwa. Yaani kati ya Ukristo na Uislamu hawana mipaka wao.
Mwanamke hana nini?
Kwamba mtu wa Uislamu ni dini kama Ukristo tu, wala hamna tofauti. Na hii ni hatari, na watu wengi kama hawa dini hawajafundishwa. Kwa hata ukiwalaumu shekhe si tatizo kubwa. Sasa hawa, na ndio maana kama ulivyosema, mtu anaweza kuwa Mkristo kaolewa na Muislamu. Muislamu mwenyewe Muislamu jina, kuswali kwenyewe mtihani, dini yenyewe hajui. Sasa unasema mwanamke kama atakuwaje? Si Mkristo tu, ameolewa kwa jina la Uislamu, lakini huyo aliyemuoa na Mkristo hamna tofauti. Kwa hiyo kama ikitokea wameachana, atarudi kwenye Ukristo wake. Lakini wallahi kama mwanamke kama amepata mwanamume mwenye dini, hata kama hajasoma sana, maana dini tu wa kweli. Kwani dini shekhe, maana yake mtu anaweza kuwa hajasoma lakini anaipenda ule Uislamu, anaupenda Uislamu.
Wataenda. Ni kufata na kupenda. Ni kweli sio?
Huyu ana dini sana. Ndio maana tunaposema hata mwanamke labda utafuta mwanamke mwenye dini. Shekhe, kuna wanawake wamesoma Qur'an juzu 30 lakini ndo hawafai.
Hawafai.
Na mpaka pombe wanakunywa, wanafanya mambo ya ajabu ajabu.
Na si wanawake, hata wanaume wapo.
Hata wanaume. Na kuna mwanamke dini hajasoma, lakini ana mapenzi ya dini shekhe, umwambie kitu kwenye dini.
Ni mwema sana na ni mwema.
Kwa hiyo tunaposema chagua mwanamke mwenye dini, usiwe na kipimo kimoja tu kwamba ukamaliza madrasa, shehe umeumia.
Kwamba anajua kusoma Qur'an.
Kwamba huyu kasoma juzuu 2 madrasa, umeumia. Tafuta mwanamke ambaye ana mahaba ya dini hata kama hajasoma.
Hata wanaume wapo.
Na wanaume kama hao wapo. Kwani wanaume wangapi tunawaona Muislamu shekhe una shida, hata wewe shehe Mwaipopo unamwendea mtu huyu anaswali swala 5 na anasimama usiku. Mwambie tu mimi na shida ya ukweli, mimi wala sio utapeli. Bwana mimi ni shehe nimebana, unamjua mtu bilionea hakupi.
Hawezi kukupa shehe.
Unaweza kwenda kwa Muislamu wa kawaida tu, hana hela sana, ana imani, kumwambia kitu shekhe anaumia na anakusaidia.
Kwani Sheikh Kada samani, misikitini wanaotuchangia wakati ule tunafanya mihadhara ni matajiri.
Ni Waislamu wa chini.
Ilikuwa inaendeshwa sio na Waislamu wa shilingi mbili mbili tu, na dini ilikuwa inakwenda.
Bila shaka dini ilikuwa inakwenda. Kwa hiyo kimsingi Sheikh Kuria, haya maswala yanataka watu wajitolee sasa hivi. Kwanza tu dini irudi kwenye misingi kule chini, tupate watu tena Waislamu wajitolee wale kama kuna kusema kwa magharibi mwa Kenya hali ishakuwa mbaya. Hapo inatakiwa Sheikh Kuria, maana kazi zote unazifanya wewe vile vile. Shekhe, tafuta wafadhili, wapeleke walimu wasomeshe madrasa bure. Mazingira kama kwa tafiti nilizofanya mimi, watoto hata kwa madrasa watu walipi ada. Na watoto madrasa watakuwa hawaji, na wataanza visingizio tu kama shilingi 500 ya Kenya, maana Kenya najua ada za Kenya nazijua. Ni 500 ambazo sasa shilingi labda hapa Tanzania labda shilingi 500 ni kama shilingi 10,000.
10,000. Si ndio? Hela ndogo sana shehe hiyo.
Au madrasa zingine za Kenya ni shilingi 1,000, hapa ni kama 21,000 ya Tanzania.
Nani hela ya kawaida?
Lakini na uhakika watu wengine hawalipi kwenye mikoa kama hiyo. Wafanya utafiti utagundua. Kwa hiyo maeneo haya yanataka Kuria kama unafanya harakati, maana nimekushuhudia unasimamia msikiti inajengwa, unasimamia madrasa huko.
Madarasa.
Sasa ndio sehemu muhimu kweli kweli ya kwenda kusimamia huko madrasa, wapatikane walimu wa kulipwa wakafanye kazi huko ya dini. Hilo ndio jambo la msingi kwa uzoefu wangu mimi ninavyojua. Kiufupi labda kwa sababu bado tuna Sheikh Mwaipopo na wewe tunajadiliana hapo kwenye masuala hayo, lakini kiusema kweli Waislamu tumekwama.
Hapana, uko vizuri shehe. Fikra zako ni kubwa, ni nzuri hizo, uko vizuri. Tumekuwa.
Tumekwama hasa katika swala la utoaji, swala la kuipenda dini, tumekuwa wazito. Shehe yote kama akija na fikra nzuri ya kusaidia Uislamu, Waislamu wanaanza mpigaji huyo.
Yaani kila mmoja muona mwenzake mwizi. Sasa dini itaenda.
Mpigaji huyu shehe ana lolote. Shehe kaja na wazo zuri.
Hana lolote sasa.
Hivi wazo lake unapolitathmini wewe ni baya kweli? Oh, huyu amekuja na wazo zuri, ndio zuri wazo, lakini huyu mpigaji.
Lakini
Sasa mpigaji wapi jambo lenyewe hajalifanya? Na hili jambo linasikitisha kwa kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna shida na nafikiri Mwaipopo unajua na Sheikh huyo unajua.
na
Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie atuafikishe katika haya majambo. Lakini kimsingi ni kwamba hilo ni changamoto kubwa, na mimi kule kwetu nilikotoka Ugweno, wanawake wengi sana wanahitaji kwa kuolewa na Wakristo. Yaani hali iliyoko Ugweno na iliyoko magharibi mwa Kenya ni mapacha, zinafanana hivyo hivyo. Wallahi mimi nakwambia
Si watu wa Afrika Mashariki wote wajanja wajanja tu.
watu wanahitaji kweli kweli. Sasa lakini tujiulize, mbona Mombasa watu wanahitaji? Sheikh Kuria, hebu tusaidie wewe mwenyewe hapo kwanza.
Kenya mwenyewe.
Mimi kulingana na mimi siwezi kusema kwamba kuna kesi ambayo ni distinct, yani ambayo tunaweza kusema fulani ameritadi, lakini mimi najua Kulingana na tabia za baadhi ya watu, ukiangalia kwenye mitandao, mimi naona wengi kama washaacha dini, isipokuwa kwa kuwa jirani Muislamu, kila mtu pale Muislamu, familia ni Waislamu, anashindwa kuacha, anaogopa kutengwa au ataishi vipi.
Anaogopa
Lakini hasa kama huyu mtu haswali, mtu kazi yake ni kula miraa, kulewa, kufanya kila ufuska, na anafanya hadharani kwenye mitandao bila hijabu, bila chochote. Huyu mtu Uislamu anawakilisha nini? Uislamu wake anawakilisha vipi? Ama athari ya Uislamu kwake inaonekana vipi? Mimi naona wengine huenda labda wameacha dini, lakini sema tu kwa kuwa jina hajabadilisha na hajaenda kuolewa na hao ama akaenda kanisani, mimi naona wengine huenda bado wameacha dini, lakini cha msingi kama tulivyosema ni kuwalea watoto katika hofu ya Mwenyezi Mungu. Lakini tukimalizia, kwa sababu lazima kuwe pia na alternative ama suluhisho, tunafanya nini? Lazima tuwe na suluhisho. Hawa wanaokwenda makanisani kuombewa, mume Muislamu, yeye pia ni Muislamu, au mwingine anaacha Uislamu kwa kuwa anaenda kupata maombezi kanisani kwa asiyekuwa Muislamu, kwa washirikina na kadhalika. Suluhisho ni nini? Katika kuuliza uliza kwangu, huwa naona hata comments za mtandaoni ninapowaambia mwanamke nenda msikitini. Kwa mfano, kuna mama mmoja nilimwambia pale sehemu za Murang'a huko Kenya, amesilimu, nimemsilimisha kwenye simu, lakini kafanya juhudi mpaka nikamkuta pale kijijini, yuko peke yake. Mimi nampa nauli, namwambia mama, huo ukienda wapi? Msikitini. Na kutoka pale kwake mpaka msikitini ni takriban kilomita 8. Lazima apande, tunaita matatu ama hapa mnasema daladala. Kwa hivyo aende msikitini ndio, na yuko peke yake, ni nyingi.
Kilomita 8. Mbali sana. Kaima.
Kwa hivyo unakuta mtu ana comment anasema ni Muislamu, sio lazima wanawake kwenda msikitini. Sawa, wewe umeweka sio lazima. Hebu niambie, kama si lazima na huyu mama yuko peke yake kijijini, atasomaje huo Uislamu?
Na hajui dini.
Na hajui chochote, hajui kuswali, hajui Qur'an. Asipoenda msikitini akasikilize darasa na akae na mwalimu chini afundishwe, pale kijijini atasomaje?
Mmefanya juhudi yote ya kuleta mashehe pale ujengo wa msikiti?
Sasa yuko peke yake.
Ndio. Watu wahubiriwe dini.
Kwanza, kwa sababu hatuwezi kujenga msikiti kwa ajili ya mtu mmoja.
Ni kweli.
Lazima dawa ifanyike, apate majirani hata familia 5, wapate msikiti mdogo, pawekwe mwalimu.
Ni kweli. Na
Huyu mwalimu kazi yake ni kuwafundisha wao na kufanya dawa katika eneo lile, na apate chochote ili afanye kazi.
awe anakuwa angalau posho sasa.
Na ndio maana mimi husisitiza tukijenga msikiti sehemu na kuwepo na nyumba ya imamu, nyumba nzuri, akae na familia yake pale, kwa sababu maimamu wengi wanashindwa kukaa mashambani au sehemu kama zile kwa kuwa mazingira mabovu.
Na
Kwa hivyo naomba mashehe wangu, tunawasaidia vipi hawa Waislamu wanaokwenda kuombewa, kupewa mafuta ya upako huko, sijui maji ya baraka na nini na kadhalika, ambayo tunajua kwa kweli hamna kitu kama hicho. Mimi nishaenda kama makanisa mengi, nimeshuhudia watu wanapewa maji tu, maji yananunuliwa huko kwenye supermarket, yanaletwa na mikokoteni na huko yanauzwa.
hata huku niliona hivyo.
Yakishafika kwenye geti la kanisa yanaitwa maji ya baraka.
Yanaombewa.
Lakini mimi nimeyafuata kuanzia yanaponunuliwa mpaka kanisani. Kuna clip nilikuwa nikirusha, nilienda kanisa moja huko Mombasa, lakini nikaona wanataka kunifungia YouTube. Nikasema acha kwanza nisifuatilie sana huko, maana maslahi tena watu wanataka kujifunza. Lakini maji yale ni ya kawaida sana. Yakishafika kanisani yanaitwa maji ya baraka. Waislamu wananunua, Wakristo wananunua, lakini maji ni yale yale. Je, katika Uislamu swala hili tunafanyaje? Je, kuna dua au kuna tunafanyaje ili kuwasaidia watu hawa? Maana akienda kanisani kikubwa ni kuambiwa pepo toka katika jina la Yesu.
Sheikh Lama, ngoja nikueleze. Wewe Muislamu wala Muislamu. Waislamu ndio wenye uwezo wa kumwombea mtu. Yaani huyo ndio kwa imani yangu mimi ninavyojua. Siingilii imani ya mtu.
Nimeona Wakristo wengi pia wanakuja wanasema mashehe, dua za mashehe makubuli.
Waislamu ndio wana uwezo wa kumwombea mtu yeyote duniani na akawa. Mfano sisi Tanzania hii, Waislamu ndio walimwombea Nyerere dua kule. Na wallahi walimwambia Nyerere tunakuombea dua, hakuna kukuzuru ila Mungu. Na Nyerere amekosokosa kupinduliwa, lakini wameshindwa kumpindua. Nyerere kila alilotaka kumfanyia alikuwa analiona ni mashehe. Labda ukiona unaombewa dua na shekhe haiendi, huyo shekhe anayekuombea hajui cha kuomba na wala hajakuwa shekhe.
Ila ni Muislamu tu anajua kusoma aya mbili tatu, lakini wallahi umpate shekhe anayejua zile password za dua, acha bana. Hilo la kwanza. La pili, kuna sababu mimi wanakuona sana bwana Kuria, wewe unatembea mitaani unawahoji Waislamu na Wakristo, unafanya dawa doa to doa, na vijijini kule wanakuona unaenda village kabisa kule, jambo zuri. Lakini mimi najiuliza, lama akiwasilisha watu wa vijijini kule ndio kama haya kilomita 8 kufuata darsa. Kwa nini wameshindwa kutengeneza mfumo au tumeshindwa Waislamu? Mfano bwana Lama, wewe una viewers karibuni wengi tu, tuchukulie 60,000, tuache 70 na kitu, tuweke kwamba viewers wako wale wa kila siku wawe 50,000 ndio Waislamu. Viewers 50,000 brother, kila Muislamu akurushie kwenye akaunti yako kwenye YouTube channel, simu yako shilingi 200 tu, wala isiwe nyingi, 200 tu au 100 tu. Watu 50,000 wakurushie 100 100, wallahi Lama utanunua vyombo, utanunua gari la kisasa la kutembeza vyombo, utanunua kamera zaidi ya 5. Ukifika kwenye muhadhara unazungusha kamera inarusha live. Utafanya kazi ya Mungu ukijua maisha yangu ya dunia na akhera yako hapa. Hivi jiulize kwa akili yako, Muislamu anashindwa kukurushia shilingi 100, Waislamu 50,000. Lakini Muislamu ananunua malungi. Samahani Waislamu, naambia watu watukani, tunawapa vile ile akili ya kujua.
Ni nasaha ya dini.
Ni nasaha ya dini. Malungi anafanya hivi mkono karibuni ya 2,000 ya Kenya. Bado Big G, bado na nini. Wakati niko Mombasa nilikutana na wanaharakati wa Kenya, wakaniambia tumefanya tathmini, wala milungi Waislamu peke yao, acha Wakristo. Waislamu tu tukianzia Mombasa, Lamu, Mpeketoni, Gede, Watamu mpaka Northeastern yote ile Waislamu wala milungi mpaka Garissa. Wakasema wamepata kwa siku Waislamu nakula malungi ya 35,000. Wakati ule 35
Milioni ama
milioni malungi tu wa Kenya. Lakini Wakenya hawa hawana hospitali, hawana chuo kikuu cha Kiislamu, hawana redio ya Kiislamu, hawana televisheni ya kujenga wao. Ile redio ya Ikhlas sio ya kujenga Waislamu. Ile ni Gaddafi ndo alipeleka. Nasikia ilikuwa iwe redio ya Afrika Mashariki, watu wakaingiza chaka. Nimeijua sana. Iko Nairobi, nimeshajua na wewe unaijua. Sasa tufanye nini kama nilivyosema? La kufanya ni Waislamu kujitolea sadaka. Unajua tusidanganyane, dini haiendi. Sheikh, acha dini, hata chama cha siasa akiendi kwa maneno la ushabiki. Tumeona Chadema hapo walianzisha kitu kinaitwa matone matone, wachangie ili waendeshe chama. Hata mpira ukikosa mdhamini mzuri mwenye kutoa hela hawachezi wachezaji. Hapa Tanzania kuna timu ya Simba inafadhiliwa na tajiri anaitwa Mohamed Dewji. Kuna timu ya Yanga inamfadhili anaitwa nani? GSM. Ni multi-billionaire. Kuna Azam, timu ya Azam ni timu ya Bakhresa, bilionea. Wanacheza wachezaji nusu ya kuvunja miguu. Sasa itakuja kuwa dini, Mungu amesema mali zenu na nafsi zenu. Kwa hiyo Waislamu watatafuta mchawi bure. Wakristo brother wanaenda mpaka vijijini wanagawa mitumba. Nenda wewe nchi ya Kiarabu kwenda kuomba msaada. Sana utambua tu mashallah. Mashallah, mashallah ya nini sasa? Hiyo mashallah ndio itafanya watu wasilimu kule au watu wahudumiwe. Ukizungumza kwenye mtandao sasa mashallah. Mashallah nyingi, lakini hakuna action yoyote. Kwa hiyo tatizo liko hapo. Sheikh Ramadhani, nchi ya Kenya ni nchi yenye uhuru mkubwa kuabudu. Nchi ya Tanzania ni nchi yenye uhuru mkubwa kuabudu. Popote nenda kahubiri, watu watashirimu, jenga msikiti na madrasa. Lakini mwalimu akiwa pale ajijue. Nasema kweli, mashehe nchi wanafanya kazi kubwa. Wahubiri wanafanya kazi kubwa, acha madhaifu yao. Wahubiri ni binadamu, sio malaika. Imagine wewe, angalia. Huyu mhubiri wa Kenya alilazwa wapi? Sema ukweli leo. Ile hospitali ilikuwa ya Kiislamu.
ndugu yetu ni Mission Hospital ya kanisa.
Kanisa Katoliki ndio imemlaza mhubiri wa Kiislamu. Sasa kwa akili ya kawaida tu, wale si ndio unawaambia makafiri, alafu wanakulaza kwa akili yako watakuhudumia? Wanaweza kukuhudumia wakiwa Wakristo wema. Watakuhudumia.
Yaani kila siku unakanyaga unasema dini yao si ya haki.
Alafu umeenda kwenye hospitali yao ndio ya haki.
Alafu sasa wakute.
Sasa uone Waislamu ni watu wa ajabu. Hapa Imani Petro amekufa kwa kukosa huduma. Daktari Muhimbili Muislamu alipatikana akasema mpelekeni India kwa milioni 10 wakati ule. Imetushinda kuchanga. Kila mmoja msikitini akichanga na kula yeye.
Nikwambia wanakula mashehe hela za mapeto, umaskini. Hawa wanaoshika ili fungu la hela malofa. Watu utakuta tajiri anajenga msikiti mkubwa kweli, nenda pale Mtulo umejengwa, nenda Kitumbini umejengwa, nenda Kiblateni umejengwa, nenda Idrisa umejengwa, nenda Manyema umejengwa. Wallahi imamu hajulikani atalala wapi, akalale kwake. Muazini wa msikiti swala alfajiri hajulikani atalala. Ni nini? Roho mbaya. Kwamba kwa nini na wewe na kazi yako ulale kwenye nyumba nzuri? Yaani wewe utalala kumbavu za mbwa tu. Kama inawezekana tajiri ana hela, anakuja kwako Bwana Lama, anakuambia Lama, nimekupenda sana mtu wa dini, nataka nikupeleke hija. Hija ni milioni 15 sasa hivi kwa Tanzania. Sijui hela ya Kenya inafika 15. Ukimuuliza bwana, Mungu amesema waende wanao wenye uchumi, anakwambia hapana, nataka kwa muhijia labda mama yangu ni sawa, jambo zuri. Sasa au anakwambia nakupeleka tu, nimekupenda kupeleka, nakupa tiketi. Kwa nini hiyo hela kama wewe ni mcha Mungu usinipe nifanye biashara au tusiwekeze sehemu ya dini nikafanya kazi ya Mungu? Na mimi nikipata nitakwenda hija, nipe kama zaka. Hakubali kukupa hela. Ila hija kukupeleka atakupeleka. Sasa useme hawa ni watu wanaomcha Mungu, si waongo tu hapa. Kwa hiyo Sheikh, Uislamu unakwenda kwa sababu, nawaambia ukweli wa Uislamu, Uislamu unakwenda kwa sababu ni dini ya Mungu, ni ya haki, ndio maana inakwenda. Lakini haiendi, sio kama dini zingine zinatumia gharama. Uislamu ni ya kweli, Mungu ndo kabaki anaisukuma, analinda dini yake. Lakini Mungu hakusema atatulinda sisi, atawalinda, atawanusuru watakaonusuru dini. Na ndio maana unaona Kenya wa Somali wanajitahidi kunusuru dini brother. Wanajitahidi sana wale watu. Msikiti juu, chini kuna hoteli. Wanasali dua na wanatoa kwa kweli wa Somali. Unaona wa Somali Mungu anavyowalinda. Wameishika Kenya yote. Wenzangu na mimi ujanja ujanja. Kwa mimi nimalizie hilo na kukushukuru sana Ramadhani Kuria, umefanya jambo zuri kuja nchi yetu Tanzania. Karibu sana shehe wangu, jisikie kama uko nyumbani. Tutafanya mpango tukupe mke tukae na wewe. Nakupenda kwa ajili ya Mungu. Ukweli wewe, mimi napenda sana dawa zako Lama. Ni mwanaharakati mzuri. Dini ya Mungu unaitendea haki, lakini watu hawakutendei haki wewe. Sisemi mimi nakuombea hela, naeleza ukweli. Unafanya haki. Umeenda Omani mara mbili, umerudi na kanzu tu wewe. Mimi naeleza ukweli. Omani umeenda zaidi ya mara tatu, umerudi na kanzu. Omani ni nchi tajiri. Hivi wameshindwa kukufanya fanya tala mbeo wa Omani kukupa angalau riali 10,000?
Lakini unajua kuna fikra ambayo watu wako nayo kwamba ukimwona Ramadhani ameenda kutembea Arabuni ama ameenda Dubai, labda akaenda kuomba pesa, kwa hivyo huyu ni tajiri, kwa hivyo hafai kusaidiwa.
Kaenda kuomba hela. Hapana, sio tajiri Ramadhani. Ramadhani asaidiwe, sio tajiri, ni maskini tu. Amepanga Nairobi. Wallahi hana nyumba. Wewe umejenga Nairobi?
Mimi sina.
Ramadhani amepanga, mimi wote hapa malofa. Lakini Ramadhani anafanya kazi ya Mungu, bora sisi tunafanya tiba hapa sometimes. Ramadhani afanye tiba. Mimi sina kisokolo kwinyo, unazuia kweli shekhe. Ramadhani afanye tiba, maisha yake yote ni dini. Mimi nafanya tiba, nauza haya mafuta. Na watibu watu kwa mafuta haya na watu wanapona.
Na watu wengi sana Kenya wanayafuata, wanaagizia mafuta.
Wanakuja wa Kenya, Waganda. Ramadhani maisha yake yote ni dini. Anafia kwenye dini. Anafanya kazi ya Mungu. Maisha yake toka nimemjua kasilimu mpaka leo katoa uhai wake kwa ajili ya Mungu. Na aliposilimu huyo alipata misukosuko mikubwa, alitengwa, amekosokoswa kuuawa, amekosokoswa kufungwa kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya kutafuta ufalme wake. Na hakuna anayemlipa. Anasema nawekeza kwa Mungu, talipwa kesho. Leo anakwenda nchi ya kitajiri kama Omani, kama Dubai, anapokelewa na Mwarabu, badala wapita hata msikitini wampeleke, asante bana, inshallah tunaona juhudi zako, asante. Why? Hela ya Omani iko juu, wakimpa milioni 10, milioni 500,000 tu za Omani, au 100,000 ya Omani, au 50,000, 100,000 nyingi, 50,000 ya Omani. Lama atapata nyumba ya kulala. Akipata nyumba ya kulala anapata utulivu.
Umenikumbusha siku moja nilienda Dubai.
Tapata utulivu ukipata nyumba wewe.
Kuna mzee mmoja Muislamu aliniambia, Ramadhani ukirudi tena Dubai usiseme unanijua.
Ana hela. Ana hela.
Hapana, wanasema serikali hairuhusu kutoa sadaka. Hizo nchi za Kiarabu wako na idara ama sijui inaitwaje idara katika serikali ambayo
Wizara ya Dini.
Idara ya
na ni wizara ambayo inahusika na mambo ya kuokota zaka. Kwa hivyo si wewe umpe mtu binafsi. Kwa hivyo hiyo fikra tuache kabisa. Hizo nchi imamu analipwa na serikali, Muadhin na wafanyakazi, serikali inaangalia mambo haya, lakini asijui
Lakini haiwaziwi kutoa hela. Haiwaziwi. Ah, serikali haiwaziwi ni uongo. Mbona wanaleta kujenga misikiti? Yaani wanaona ni bora wajenge msikiti usiokuwa na nyumba ya imamu.
Ukitaka kujua kazi, mtazamaji, ukitaka kujua kazi ya dawa ni ngumu, ni ngumu kweli. We mwenyewe jipime kwanza, leo umetoa ngapi za kuchangia dawa iendelezwe? Sio kujenga msikiti, sio ni dawa peke yake, dawa kwamba Sheikh Mwaipopo anataka kwenda kijijini nimwekee mafuta au nimsimamie labda kukaa kwake kule.
Na kwa sisi Shelama samani kaka, kwa sisi wa Tanzania hakuna sababu ya kuwalaumu Waarabu wa Omani.
Naam,
Kwani wa Omani wana nini na sisi hatuna nini? Kwani Tanzania yana matajiri?
wapo, lakini unajua akishaona namba ya simu akiona ni Ramadhani anapiga, hawezi kupokea.
Na kwa nini watoe matajiri tu? Apokee. Na kwa nini wawe matajiri tu tuambie watoe? Hivi Waislamu tumeshindwa kuchanga 1000 moja kumchangia Abubakar Kada akahubiri dini? Wakipatikana kwa hesabu ya Tanzania watu 100,000 watakaochanga shilingi 1000 moja ni milioni 100 ya Tanzania. Milioni 100 ya Tanzania, watu 100,000. Na watu 100,000 ni wilaya moja tu ya Kinondoni na waishi. Wilaya moja ya Kinondoni tu wanaweza kuchanga laki la 1000 moja na 1000. Mimi kila siku mwanangu hapa asubuhi anachukua shilingi 2000. Simpi. Ukimpa 1000 kwamba siendi haitoshi. Chakula na nampa kila siku, nina watoto watano, na maana 10,000. Sasa hivi nikiambiwa kwa mwezi niwe naingiza kwenye akaunti yako ilama shilingi 100, nitaikuta kesho kwa Allah. Nashindwa shilingi 1000.
Allah tufanyie pesa. Sijui Sheikh Kada una lipi la kusema kwa hawa ambao wanaenda kuombewa?
Roho mbaya. Inshallah.
Je, katika Uislamu vipi kuna uombezi ambao unaweza ukawasaidia watu hawa wanaoombewa?
Endelea.
Kwanza niseme kitu kimoja kwamba mimi Kuria nafikiri unajua sisi katika harakati za dawa kule Kenya tumefanya kazi kubwa, na katika kazi yetu sisi tulikuwa tunasilimisha watu, lakini kadhalika tulikuwa tunawafanyia watu visomo vya rukia. Na kwa hili ndugu yangu Kuria nimejaribu kuongea naye na kushauriana kwamba jambo hili tusiliache, kwa sababu unapofanya visomo, na hili unalosema wewe ni jambo kubwa sana, kwamba kama tutofanya sisi, wenzetu wanafanya tayari, na mwisho wa siku Waislamu wanakwenda kanisani wanaritadi, kusema kweli wanaritadishwa wengine. Kwa hiyo Kuria, hii fikra nimejaribu kuongea naye jana, leo tumeona tulihuishe hili jambo, na hivi sasa hivi nimeongea na Kuria anapoishi pale Nairobi, maeneo moja nafikiri huko pale au kuna ofisi.
Kuna ofisi pale.
Kwa hiyo kuna ofisi tumeifungua pale, ofisi hii tutaendesha visomo vya rukia pale, na wale ambao watahitaji kusomewa waende pale, waache kwenda makanisani, tuepuke dhima. Na hili jambo ni kubwa, kwa sababu mashehe, mimi nalaumu mashehe kwamba wale mashehe ambao wanajua mambo ya visomo hawafanyi, na wanaofanya ni wachache, hawatoshelezi. Wenzetu wa Kristo kila sehemu, kanisa maombezi, kanisa maombezi. Kwa hiyo watu wengi wanaenda kwao. Kwa hiyo lazima hili pia tulifanye. Kwa hiyo hili ndugu yangu Kuria, kama tulivyosema, na ile sehemu ambayo tayari ushafungua pale, lazima kituo hicho, wakati unafanya dawa zako, lazima utangazie watu wafike pale, wafanyiwe visomo vya kisheria, tuweze kuwasaidia. Hatuna namna. Kwa Tanzania kwa alhamdulillah kuna vituo vingi vya dua vipo, lakini kwa Kenya bado sana. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kile kituo kile, na sijui unakihitaji, maana hujaniambia, lakini ala kuli hali ni jambo kubwa kweli kweli fikra. Na mimi tumefanya na Kuria kazi ya dawa muda mrefu, na dua tulikuwa tunafanya, mimi tuko Nairobi kama unakumbuka, lakini uliacha Sheikh Kuria harakati zile. Kwa hiyo na tulihuishe hili, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kile kituo kitafanya kazi. Na hivi ninavyoongea na Kuria sasa hivi hapa, akirudi Nairobi, kwa wale ambao watakuwa na shida hizi, nafikiri watakupigia namba zako wanazo. Na mimi nikipata muda nitakuja, tutashirikiana kwa pamoja katika hili jambo. Kimsingi ndugu zangu, kama nilivyosema swali lako ni kwamba wanakwenda kule kwa sababu Waislamu tumeacha jambo hili, zile rukia za kisheria ambazo zina mambo mengi, mbwembwe, maana kuna mbwembwe na kufanya rukia za kisheria. Mganga anaweza kwamba bwana niletee sisimizi, anatembelea magongo, niletee njiwa aliofiwa na mkwewe, anakukwamisha. Sasa sisi hatuna mambo mengi, tunafanya rukia za kisheria, na kama atakupa dawa kama alivyosema Sheikh Mwaipopo, ni ile ambaye anajua kabisa hii dawa ni uhakika. Kama zeituni hii ni zeituni ya safi, sio kanjanja. Kwa hiyo niseme kwamba jambo hili ni upungufu wetu, ndio maana Wakristo na Waislamu wanakwenda kule kwa mapasa kwenda kuomba na wanaritaji, na kwa ushahidi kabisa tunaona. Kwa hiyo niseme hilo kwamba ni jambo kubwa.
La mwisho kama nilivyosema Mwaipopo, nimalizia na mimi niseme kwa mfano mimi niko maeneo ya Chamazi, Sheikh Mwaipopo. Mimi pale sasa hivi ni imamu naendesha msikiti. Sheikh Kuria tumejenga madrasa kubwa ina vyumba 7. Watu watatu tu, sio Waislamu. Kwa sababu Waislamu wenyewe sio kuwashirikisha katika majambo ya mtihani. Tumejenga, imemalizika, imepigwa bati, bado finishing tu. Na tuna nyumba ya imamu pale. Imejengwa, imeisha, bado bati tu. Kwa hiyo wakati mwingine changamoto kama hizi zipo. Kwa hiyo kimsingi tupambane sisi kama Waislamu, tusikate tamaa. Kwa hiyo kimsingi niseme kama ulivyoniuliza swali lako, bado niko pale pale. Mwaipopo sasa hivi anafanya kazi mbili. Anafanya kazi ya dawa na hapo anafanya matangazo yake, anawasaidia watu. Kwa hiyo Kuria, labda uniambie kile kitu ambacho wewe umekianzisha pale unakihitaji ili tujue, kwa sababu mimi watu wengine watahitaji huduma, watahitaji visomo, watakufuata, watakufanyia simu. Kwa hiyo lazima uwaelekeze vizuri.
Kwa sasa ofisi ipo na hatujaipa jina kutokana kwamba ni ombi la Waislamu wengi sana, mpaka mimi kutafuta, nimezunguka alhamdulillah, nimekutana na baadhi ya masheikh hapa Dar es Salaam na vijijini hapa Tanzania ambao wanafanya tafiti, wengine ni matabibu wa dawa za kiasili na za kisuna. Tumejitahidi sana kwa sababu watu wengi wanakuambia fungueni sehemu ambayo tutakuwa tunapata pia tiba, sio kusomewa tu, pia tupate hizo dawa.
Ni kweli muhimu.
Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, pia tunajitahidi inshallah katika eneo la sana sana Umoja pale msikitini kuna ofisi tumefungua. Madawa haya ambayo mashekhe wanatangaza, inshallah tutajitahidi sana yapatikane pale kwa ajili ya kuwatibia watu wote, sio Waislamu tu, Waislamu na Wakristo, maana maradhi hayachagui dini. Na inshallah nafikiri tutakuwa tumemaliza, Allah akijalia tutakuwa na kipindi kingine ili tuweze na kuwasababishia kuingia katika kufuru na ushirikina.
Shukrani bwana. Naam.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atulinde, atuhifadhi katika dini yake na atuhifadhi kabisa. Tumwombe Mwenyezi Mungu, maana kuwa katika Uislamu sio ujanja wetu, ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin. Naam. Allahu Akbar.
Kwa hivyo sina mengi. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama chaneli yetu au umekuwa ukitazama mara kwa mara na hujasubscribe, tafadhali nakusihi sana subscribe, na vile vile uache comment yako hapo, tena isiwe ni matusi. Andika comment nzuri tu, usisahau kulike pia, inasaidia watu wengi vile vile.
Wewe unapenda maneno mazuri, wakupenda watu wote.
Sio
Allah.
akiandika mabaya tunaondoa tu.
Hawawezi kukupenda hao.
Na vile vile usisahau ku like na kushare ili watu wengi wapate ujumbe inshallah. Na kama alivyosisitiza Sheikh Mwaipopo, ukiona kwamba kazi hii ina umuhimu kwako, kwamba inafaa kuungwa mkono, namba za simu ziko hapo kwenye screen yako, uchangie tu chochote ili Uislamu.
Changia na utachagua pepo ya Mungu.
Usinichangie mimi kama Ramadhani, changia kwa ajili ya dini, dini isonge mbele. Maana mimi pia wakati mwingine najihangaisha, niko na biashara moja mbili tatu nafanya ili nilisha wanangu. Siwezi kusema leo Waislamu changieni wanangu wana school fees, hiyo kazi sifanyi, hiyo kazi sifanyi.
Haiwezekani.
Na ukiona tuna mimi huwa sina tabia watazamaji wangu ni mashahidi kwamba siacha msikitini, hata hapa mimi sina kipindi maalum nichangieni mimi nataka kununua gari ama shamba.
Kupita misikitini. Haiwezekani.
Sijawahi kufanya kitu kama hicho. Na usisahau vile vile tuna misikiti ambayo haijakamilika. Tuna msikiti kule Kisumu na nyinyi ni mashahidi, tunaenda tunawaonyesha pale kwa ground. Si ati unatumiwa picha eti kuna sehemu inajenga, mwenyewe kuanzia msingi tunajenga mpaka tunapaka rangi mpaka waumini wanaswali ndani, unashuhudia mwenyewe.
Safi sana. Jambo zuri.
Ukiona swala hili kwako kwamba ukichangia utapata thawabu na malipo makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe changia.
Jalla jalalu.
Lakini ukiona unapoteza, wacha tafadhali, usikandamize nafsi.
Acha tukutane na mwenye dini, atakutana mwenye dini yake, siku roho inatoka.
Ni dini. Ni dini. Mwenye dini yupo. Mwenye dini yupo, sisi sote ni watumishi wake tu. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, Sheikh Ramadhani Kuria from Nairobi.